Yes, mambo vipi mwanamichezo? Weekend hii kumekuwa na stori kubwa sana katika mitandao ya kijamii ambayo ilishika hatamu sana. Ni mchezo wa Young Africa dhidi ya Medeama ambao umefanyika kule Kumasi, Ghana katika uwanja wa Baba Yara Stadium. Mechi ambayo ilimalizika kwa timu zote kugawana alama 1-1 kwa maana zilitoshana nguvu ya sare ya bao 1-1. Sasa kulikuwa kuna trend ama story ambayo inahusisha Young Africa kwenye mabao ambalo linasemekana ilikuwa ni bao halali kwa Young Africa. Mara baada ya mwamuzi wa pembeni kwa maana linesman kunyosha kibendera chake juu na mwamuzi wa kati kukataa bao hilo. Bao pekee ambalo lilifungwa na Nickson Kibabage akipokea assist kutoka kwa Stephen Aziz na akafanikiwa kuweka mpira wavuni, nafasi ambayo wengi waliamini wananchi walipaswa kuondoka na alama tatu. Sasa stori hiyo zimekuwa zikivuma sana katika mitandao ya kijamii. Wachambuzi wa soka la Tanzania wengi wao wamenukuliwa wakisema, lakini pia wengine wakiandika kwamba Yanga wamedhulumiwa bao halali, wakiwemo Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa, lakini pia Hans Rafael na wachambuzi wengine wote wa soka la Tanzania walikiri kwamba wananchi walinyimwa bao halali. Nickson Kibabage alikuwa onside, hakuwa ameotea. Sasa wachambuzi wa Ghana na wenyewe wameamua kujibu mapigo wakidai kwamba wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu bao hilo, lakini wao wamesema mbona Ibrahim Abdullah Bacca kuna mpira alishika ndani ya penalty box lakini wao hawakupewa. Lakini pia vile vile kwenye kipindi cha kwanza wanadai walinyimwa penalti kuachana na penalti ya goli ambalo walikuja wakapatiwa baadaye. Kwa hiyo wakawa wanadai kama Medeama pia wangekuwa wanalalamika hivyo hivyo, basi hata wao wangeweza kupata ushindi zaidi ya magoli matatu katika ardhi yao ya nyumbani. Hii imefuatia ni mara baada ya kuwepo kwenye mitandao ya kijamii mambo mengi sana ambayo yanahusisha wananchi wamenyimwa bao halali. Kwa sababu hiyo basi, Medeama pia wameomba VAR kwenye mashindano ya CAF, ikiwezekana msimu unaokuja VAR zianze kutumika kuanzia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Medeama lengo la kupeleka kwenye uwanja wa Baba Yara Stadium, lengo lao ilikuwa wakiamini kwamba wanaweza wakapata matokeo kutokana na historia ya uwanja huo, kama ambavyo alinukuliwa akisema afisa habari wa Young Africa kwamba waliamua kubadilisha huku wakiamini matokeo yanaweza akawa ni favor kwao. Basi baada ya stori kubwa hizo za Young Africa kwenye mabao la wachambuzi wa soka la Ghana wenyewe wameamua kusema kama VAR zingekuwepo katika uwanja wa Baba Yara Stadium ama zinatumika kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika kuanzia hatua ya makundi, basi wangepata pointi tatu Medeama katika uwanja wao wa nyumbani, kwa maana kuna matukio ya penalti zaidi ya mawili ambayo walinyimwa kutokana na kutokuwa makini kwa waamuzi wa mchezo huo. Je, nini maoni yako wewe kuhusu sakata hili la Young Africa na Medeama?